Nataka uzingatie mambo muhimu haya. Ushauri wa kwanza, zingatia utulivu unapoenda sehemu ya Mungu, kwa sababu Mungu hawezi kukupeleka sehemu ambapo jina lake linatajwa bila sababu. Hii naiongea kwa sababu watu wanachukulia vitu for granted. Nakumbuka zamani kabla sijamjua Mungu nilikuwa na kawaida kusindikiza watu kanisani. Hakuna kitu kama hicho kanisani, huwezi kusindikiza mtu. Na wengine wewe tukiwa wadogo tulikuwa tunaenda kanisani kwa sababu ya wazazi. Kwa sababu nisipoenda kanisani wakati mwingine naambiwa sitakula. Sasa ukiwa mtu mzima huwezi kubehave kama mtoto. Haiwezekani ukaenda sehemu labda kama ahubiriwi Yesu. Haiwezekani, narudia. Ukaenda sehemu kama anahubiriwa Mungu bila Mungu kuwa na sababu juu yako. Haiwezekani. Mhubiri sura ya 5. Neno jitunze inatosha. Neno jitunze katika language ya Kiswahili tukifafanua, jitunze mguu wako uingiapo nyumbani mwa Mungu. Neno jitunze maana yake ni uwe na tahadhari, uwe na umakini, ambapo inasema jitunze mguu wako uendapo nyumbani mwa Mungu, ni heri ukaribie usikie. Maana yake uwe na utulivu unaokufanya usikie, kwa sababu Mungu hakuleti hapa kama hana kitu anataka usikie. Najaribu kuondoa dhana ya mtu ambaye amekuja kwa sababu amealikwa tu. Najaribu kuondoa dhana ya mtu aliyekuja kumridhisha mtu ambao unajua wako wengi hapa. Ah, huyu jamaa anasumbua. Juzi katuma message, jana katuma, msumbufu huyo. Wengi hapa wamekuja kuridhisha watu. Listen, kawalizishe watu maeneo mengine ya tafrija, sio kanisani my dear. Hapa ni kanisani. Usiridhishe mtu. Inawezekana ulikuja kwa nia hiyo, ibadilishe. Mridhishe Jehova, mridhishe Yesu, mridhishe Mungu. Usiridhishe mtu hapa hapa. This is the church of God. Eneo analohubiriwa Mungu, Mungu aliyekuumba wewe, Mungu atakaye kuhukumu wewe, Mungu anayekupa pumzi, Mungu anayekufanya utembee. Hii sio eneo la kuja kujaribisha. Lazima ujiulize why? Kwa nini aliko kwa Mungu? Ni wangapi wamenialika baa? Ni wangapi mashoga wako wamekualika uende kwa mganga wa kienyeji? Ni wangapi pengine wamekushawishi ukaenda kwa mganga wa kienyeji? Ni wangapi pengine walikualika katika dili za madawa kulevya? Ni siri yako, lakini Mungu anajua. Lakini kwa nini huyu mtu amenialika kwa Mungu? Mungu anataka kufanya kitu gani? Wasipendi kutoa shuhuda za kutisha watu, lakini sometimes inabidi. Wakati nahubiri Mwanza, wakati mmoja kuna mama mmoja, unajua mkutano wetu ile mnaifahamu, ile mkutano ya injili ya nje. Most of the time tunakaa karibu na barabara. Mama mmoja, nakumbuka vizuri sana, mwaka 2004 ilikuwa pale Mwanza. Nakumbuka tunahubiri pale Kirumba, mnafahamu pale Kirumba, kiwanja cha Furahisha. So wakati tunahubiri pale Furahisha Mwanza, mama mmoja akapita, nikawa nazungumza, inawezekana Mungu unajua injilisti unajua. Inawezekana ukawa unapita haujali. Unajua injilisti wana pozi zao. Inawezekana ukawa hujali sauti hii ya mtumishi wa Mungu. Unajua injilisti lazima afanye. Inawezekana unapita tu, lakini kumbe Mungu anakukusudia uokoke, siku zako zimefikia mwisho. Mama mmoja ananisikiliza, anapita, ikaja pikipiki mpapa mpapa. Kwa taarifa nilizopata alikimbizwa hospitali, lakini alifia njiani. Na unaweza kukuta mkutano mzima ule ulioka kwa ajili ya huyo mama, but aka ignore. Listen, iwe hata kwenye television, unapofungua television yako, hata kama umebonyeza hiyo remote kwa bahati mbaya hiyo sehemu, ukakuta neno la Mungu, usitoe. Usitoe. Neno la Mungu haliji kama sio kwamba nimeweka TBC. No. Usitoe as long as the word of God. Kama neno la Mungu, kuna message, sikiliza hadi mwisho, subiri. Don't rush. Jitunze, maandiko yanasema uingiapo nyumbani mwa Mungu, jitunze, ni heri usikilize kwanza. Don't ignore. Mtu akikualika neno la Mungu, sikiliza. Usiseme sitaki, sitaki, sitaki. Makanisa siku hizi. Sasa unataka makanisa ya zamani yajeje sasa hivi? Imagine unasema kanisa la siku hizi, unatakaje kanisa la, unataka kanisa la Daudi lijeje? Ashakufa. Unataka kanisa la Abrahamu, alishakufa. Yaliyopo yanaitwa ya siku hizi. Makanisa siku hizi, unataka makanisa siku hizi. Tutakupelekaje ya zamani kwa sababu sijui hata yalipo. Au naulizeni nyie mnaolalamika makanisa siku hizi, ya zamani yako wapi? Mshike mwenzako mkono kwa sababu ashaongea jambo. Wewe unalalamika makanisa siku hizi, ya zamani liko wapi? Hata mimi nalitaka nipeleke la Sulemani. Nipeleke kanisa la Musa, wewe ushaliona? Hii sentence ya makanisa siku hizi huwa ina maana gani? Mimi sielewi. Kwa sababu lazima kila kitu kiwe cha sasa hivi. Teknolojia ya sasa hivi, elimu ya sasa hivi, kanisa la sasa hivi. Tunaishi kipindi cha sasa. Mimi siendi huko bwana. Listen, unapoalikwa eneo la Mungu, ni bora ualikwe kwenye tafrija na vitu vingine utoe neno la Mungu tuli. Hata kama utakuja basi ukawa nyumbani, jiulize mara mbili, why nimealikwa?
Yule mama ilisikitisha, akagongwa na pikipiki. Na mwingine alikuwa karibu, anatoa ushuhuda, siwezi kumsingizia, lakini anatoa ushuhuda, anasema yule mama alikuwa anatukana. Toleni ujinga wenu. Make toleni ujinga wenu. Kapigwa na bodaboda, bodaboda tena ilipita hivi. Kakimbizwa kafa. Huenda Mungu aliweka mkutano. Huenda tulikuwa tunapiga kelele kwa yule mama, but yule mama akaignore. Listen my dear, I'm not telling you that you are going to die. Sikwambii unaenda kufa. Pengine unaenda kufukuzwa kazi mwingine. Pengine sio jambo baya, pengine Mungu anataka kukuinua jambo fulani. The moment ulivyo ignore ndipo ulipokosa baraka yako. Na ina hakika watu wengi hapa wameshindwa kufikia level fulani kwa sababu kuna mahali ushakuignore sauti ya Mungu. Kuna siku uliignore. So huwezi kujua why. Mimi na waumini wangu hapa ambao wananielewa, ambao sihitaji kujieleza sana kama ninavyojieleza kwenu. Already wananiamini, already wameshapokea. But why nimesema wasije wiki hii? Usichukulie swala kijuujuu. Mwingine anasema hawana waumini. Ndugu, kanisa letu linajaaga, tunakosa pa kuweka watu. Watu wanasema Jumapili itakuwaje? Watakaa nje kwa sababu wewe ndo mgeni rasmi. Ni wengi mno. Why tukuite wewe? Kuna kitu Mungu anakusudia. Take it serious. I'm telling you, take it serious. Na wiki hii kuna jambo litatokea. Nyosha mkono sema I receive. Sema tu hivyo hivyo, I receive. Ni heri kukaribia hili. Huu ni ushauri. Huu ni nini? Kwa mfano mimi si mtumishi wa Mungu hapa. Na kanisa langu hapa. Naamini. Lakini inaweza kutokea siku moja mtu akaniambia, mtumishi wa Mungu, hebu soma hilo andiko. Haijalishi amenitumia nani, nitasoma. Siwezi kujua. Sio kusema mimi pastor bana, andiko la nini? Huwe mnyenyekevu. Mungu unaposikia swala la Mungu, as long as wana mention Mungu pale, be very very careful. Mwambie mwenzako, huwezi jua. Mshike mkono, mwambie kwa unyenyekevu, huwezi jua ndugu yangu. Hii kongamano ni kwa ajili yako wewe. Ni kwa ajili ya familia yako. Huenda ndo mwisho wa maskini. Huenda ndo mwisho wa wachawi wanaowatesa. Tulia usikilize kwa Bwana. La pili, unapoenda kwa Mungu usipange unachotaka wewe, kwa maana Mungu anakujua zaidi ya unavyojijua. Andika hivi. Some maandiko yanasema kikombe hiki kiniepuke, ila si kwa mapenzi yangu mimi. Tusome wote, akaendelea mbele. Si kama bali utakavyo wewe. Yesu alikuwa na prayer request ya kwake. Labda nikufungue macho. Yesu ni mwana wa Mungu. Alikuwa na uwezo kabisa kuhisi yale mateso atakayompata. Akasema, Mungu, hebu tuongee kwanza. Samahani baba, tuongee. Yaani tuyaongee. Kwa lugha ya sasa tuyajenge. Tufanyeje? Hebu baba tuyajenge. Hebu tuongee mimi na wewe wawili tu. Hivi Mungu, kabisa are you serious? Unanipeka kwenye ule msumari? Like serious? Taji ya miba? No. Hebu tuyajenge. Yesu akamwambia Mungu, akamwambia baba yake, ninaomba kikombe kifanyeje? Watu wajui neno kikombe ni mateso. Ni language tu. Ni language tu ya Biblia, lakini neno kikombe ni mateso. Akasema naomba mateso yaniepuke. Babaka akamwambia, lakini mwanangu, wewe wakati unatoka huko juu ulikuwa hujui? Naye akamkumbusha, ulikuwa hujui kama kuna msumari mrefu? Yesu akamwambia, ni kweli nilikuwa najua kuna msumari, lakini sio mrefu hivi. Kwa sababu Yesu ndani ya macho yake, shetani muda wote alichokuwa anakifanya ni kumuonyesha mateso. Ona mijeredi utakaopigwa. Na ndugu zangu, Yesu alivyopigwa sio mnavyodhani. Yesu alipopigwa mijeredi, ukisikia mjeredi, mjeredi ulikuwa na vitu, mnaifahamu ile kitu ya mitoni kule nyumbani kwetu tulikuwa tunaloa samaki kwa inaitwaje zile?
No.
Ndoana, eh? Yes. Unafahamu kile kitu kimejikunja kama ndoana? Ile mijeledi mwishoni ilikuwa inawekwa ndoana. Kwa hiyo wakimpiga Yesu, wakivuta inatoka na nyama. Watu wajui ule mjeledi, wafikiri kama ile fimbo anakwambia babako akakate fimbo. Eti ndio Yesu alipigwa. Ndugu, ukisikia Biblia inasema Yesu aliteswa kwa ajili yako, na ndio maana watu wataenda kwenye moto wa milele kwa kukataa kumpokea Yesu aliyeteseka hivi. Kwa hiyo hasira ya Mungu kwa kukumbuka mwana alivyoteswa, ndio watu watachoma moto. Alipigwa kuliko unavyodhani wewe. Unaona ninachokisema? So Yesu akawa anaiona ile mijeredi machozi, no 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 no. Unanipeleka mimi mwanao hivi? Lakini baba anamwambia, tuliyaongea. Tuliongeaga lakini nenda tu malize mwanangu. Ninaomba kikombe hiki. Neno kikombe ni mateso. Naomba mateso haya yafanyeje? Yesu aliposema hivyo, akaona uso wa baba yake haujafurahi. Akagundua nimemkosea baba yangu. Kwa Kwa sababu tulishaamua. Neno Yesu alipokuwa anasema naomba kikombe kiniepuke, kwa language nyingine maana yake wanadamu wasiokolewe. Ndio maana yake. Kwa maana yake Yesu alienda kulipa adhabu ambayo tusingeweza kulipa. Niliongea Jumapili hapa, anyway. Anasema mateso ya Yesu aliyoyapata, angepata mwanadamu wa kawaida within 4 minutes angekuwa ameshakufa. Lakini Yesu aliyestahimili ni mateso hasa. Sasa Mungu akamwambia mwanae, malaika wasingeweza kukomboa wanadamu kwa sababu malaika hana asili ya binadamu. Ilipaswa mwanadamu haokolewe na mwingine mwenye asili ya binadamu. Ndio maana ukaenda katika tumbo la Bikira Maria ukazaliwa kama mwanadamu, ukaishi katika maisha ya binadamu ili wakomboe hao waliokuwa chini ya dhambi na laana. Sasa tulishayajenga tukamaliza, Mungu anataka kubomoa. Kwa baba hakufurahia kauli ya Yesu kwamba naomba kikombe hiki niepuke, hakufurahi. Na Yesu kwa haraka haraka akagundua babake hajafurahi, akasema lakini Mungu ni hivi, mapenzi yako yatimizwe wewe, si kama mimi nitakavyo. I understand. Kuna watu mnakuja kanisani hapa, kuna jambo ambalo ungependa ndilo usikie. Waumini wa siku hizi mmekuwa ajabu hadi mnachagua mahubiri. Ningependa pastor aongelee hili. Pastor akiongelea anasema huyu ameitwa na Bwana. Kwa hiyo nisipoongelea hilo nimeitwa na Bwana shamba au? Yaani nikiongelea kitu kinachokugusa sasa, ya huyu ameitwa na Bwana. Nisipoongelea unalotaka wewe, nimeitwa na Bwana mifugo. Kwa waumini, are you listen to me? Na wapo mashauri, usiende kwenye uwepo wa Mungu ukachagua topic. Usichague jambo la kusikia. Mungu anakujua kuliko anavyojua. Unaweza kuwa unasema kikombe kiniepuke. Mungu anasema umia lakini ulimwengu uokolewe. Umia lakini Dar es Salaam iokolewe. Umia lakini watu wangu waokolewe. Nimsikie mtu mmoja akisema amina. So Yesu anachagua kukwepa mateso ya muda, lakini kumbe anaipa hasara dunia yote. Mungu akasema no, no, no. Ni bora nikupoteze wewe katika msalaba, lakini watu wa pale Dar es Salaam, watu wa pale Kimara, wale wa Gongo la Mboto, watu wa pale Kinondoni, watu wa Temeke waokolewe na Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu angeailisha ile mission tusingeokolewa, kwa sababu alikuwa anataka mapenzi yake. Lakini namshukuru Yesu aliye hai, aligundua anakosea, akasema Baba, mapenzi yako yatimizwe. Nyanyua mkono na wewe sema, Bwana Yesu, ninayo mambo yangu, lakini mapenzi yako yatimizwe kuliko tamaa zangu. Watu wa Mungu waseme amina na makofi juu. Mwangalie mwenzio, mwambie umekaa hapo umetulia, lakini unalo jambo lako. Una jambo lako. Lakini jifunze kumwambia Mungu mapenzi yako yatimizwe. Sema tena, mapenzi yako yatimizwe. Sema tena, mapenzi yako yatimizwe. Sema tena, mapenzi yako yatimizwe. Tuna a lot of people wamekuwa so disappointed. Mimi nilienda pale nikakaa. Tena niliwahi. Akaongea, sio akaongea nini sikumuelewa. Akaongea nikafikia atakuja niwekee mkono hapa. Nimetoka hivyo hivyo, kesho sirudi. Unapotaka Mungu afanye kile unachokitaka, basi Mungu ni mfanyakazi wako. Basi Mungu ni tarishi. Nyumbani mwa Mungu ni kutaka kusikia mapenzi ya Mungu, sio ya kwako wewe. Kwa sababu Mungu anakufahamu kuliko unavyojifahamu wewe. Kitabu cha Samuel.
Basi Bwana alikuwa amemfunulia Samueli siku moja kabla Sauli hajamwendea, akisema, kesho wakati kama huu nitakuletea mtu kutoka nchi ya Benyamini, nawe mtie mafuta ili awe mkuu juu ya watu wangu Israeli, naye atawaokoa watu wangu na mikono ya Filisti, maana nimewaangalia watu wangu, kwa sababu kilio chao kimenifikiria. Hata Samueli alipomuona Sauli, Bwana akamwambia, huyu ndiye niliyekwambia habari zake, huyu ndiye atakayewamiliki watu wangu. Ndipo Sauli akamkaribia Samueli langoni, akasema, tafadhali uniambie nyumba ya muonaji iko wapi? Samueli akamjibu Sauli akasema, mimi ndimi muonaji, tangulia mbele yangu ukwe mpaka mahali pa juu, kwa maana mtakula pamoja nami leo, kisha asubuhi nitakuacha uende zako, nami nitakuambia yote ulionayo moyoni mwako. Na wale punda zako waliopotea siku hizi tatu usijiuzi kwa ajili yao.
Hebu sikiliza. Kilichompeleka huyu ni nini?
Punda.
Alafu nakwambia achana mambo ya punda. Kama ingekuwa ni wewe unavyokujua na hasira zako, nabii angekula kibao. Hivi huyu ndo nimeambiwa ni nabii huyu. Sasa nimepoteza muda wangu. Niachane na punda, unamjua baba wewe. Samuel alibadilisha story nzima, akaanza kumwambia Mungu amemchagua kuwa nani? Anamwambia Sauli kuwa mfalme wa nini? Wa Israeli. Na wale mnaosoma Biblia, mfalme wa kwanza wa Israeli anaitwa Sauli. Kabla Sauli walikuwa watu hawaitwa wafalme, walikuwa wanaitwa waamuzi, judges.
So historia ya ufalme ilianzia kwa Sauli. Kwa hiyo jamaa akaanza kumueleza Mungu amekuita, utakuwa mfalme. Tena akakaa naye siku nyingi. Kumbuka jamaa anakaribia wiki anatafuta punda wa babake. Alafu Samuel anamweka nini? Mwingine naye amekuja hapa anataka mimi nataka niguse mtumishi mara moja nirudi nyumbani. Alafu namwambia mpaka Jumapili. Ili iweje? Listen, hapa ni kwa Mungu. Acheni viburi. Acha kujipangia, usiishi kwa Mungu kama unaishi kwa anko. Huyu ana wiki nzima anatafuta punda. Samuel akamweka wiki nyingine. Akasema kaa hapa, tunaongea mambo ya ufalme mpaka nikuwekee mafuta. Ukifuatilia story utasoma kwa muda wako. Alikaa naye tena wiki nyingine. Babaka hata hajui alipo. Alichomwambia tu, nimeshamuomba Mungu punda atarudi nyumbani. Ila wewe kaa hapa. Na mimi natamka leo. Mengi mnaotafuta Mungu ameshatenda huko. Ila wewe tulia kwenye uwepo wa Mungu. Kama unanielewa sema nimekuelewa mtumishi wa Mungu. Sema nimekuelewa mtumishi wa Mungu. Namba 3 nataka niwashauri. Unabii hautoki kama anavyotaka mtu. Kwa sababu hii kitu nimegundua watu hawajui. Kwa hiyo nimekwambia kuna mshirika shako kuniambia mbona mimi unanipita unioni? Nikamwambia kivipi? Mimi juzi nileta mtu ukamuone, ukamweka, akaniambia ukamuonekania. Leo nimeleta wawili umewaonekania. Mimi na shida gani? Nataka wote tusome maana. Wakiongozwa. Very good. Yaani ukishaijua hiyo utakuwa comfortable. Kwamba Roho Mtakatifu ndiye anakupa uwezo wa kutabiri, lakini sio kutabiri tu, kwa lugha nyingine anakudirect kwamba go to somebody. Call someone, call somebody there. You understand? Eh? Lakini sio kutaka kwangu, sio kutaka kwangu eti kwa sababu umekuja siku tatu, unasema huyo mtu amekuja sana. Kwa hiyo nitakwambia mawazo yangu mimi na hatatokea. Kwa hiyo maandiko yanasema unabii hauendi mahali kokote kwa mapenzi ya mtu. Mwana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, kwa kutaka kwa mwanadamu, bali wanadamu waliyanena yaliyotoka kwa Mungu, lakini yakiwa directed na Holy Spirit, yakiongozwa na Roho Mtakatifu. You understand now? So Mungu akiniongoza kwa mtu, anakuwa ameniongoza kwa mtu yeye kama Mungu, sio kwa sababu zangu mimi Mtalemwa. So hutaki kunichukia, kanipita yule baba katoka huko kote kanipita kaenda kule, kwani mimi na nini? Kwani mimi na shida gani? No, kama ningeambiwa wewe ningekuambia. Jingine ambalo unatakiwa ujue, Mungu hatoi utatuzi wa matatizo kwa kutumia unabii tu. Anatatua matatizo kwa kutumia njia nyingi. Huyu akitumia unabii, huyu atatumia mafundisho. Huyu akitumia mafundisho, huyu atatumia njia ya mkono. Huyu akitumia mkono, huyu atatumia njia ya chochote kile. Uwe tayari kwa njia yote ile. Hii inaturudisha kule nyuma ya kwamba usijipangie namna Mungu atakavyokuhudumia. Nafikiri umeanza kuelewa. Na mimi unasikia mtu anamwambia na mimi nahitaji kama pipi yani. Na unakuta watumishi wa Mungu ambao hawajui kutumia kipawa wameshapotezaga muda mrefu. Walitabiri mwaka juzi, sasa hivi hawatabiri mtu yoyote kwa sababu kwa anagaa kama pipi. Unasikia naona nataka. Haya. Mtu pekee ana uwezo wa kufanya hivyo anaitwa major prophet kama Bushiri. Yeah, yule anaweza. Sio mimi hapa. Mimi siwezi. Kwa sababu mtu akishakuwa major prophet, which means prophecies zinakuwa ni yeye maisha yake. Lakini wengine tunatabiri as a spirit read. So mimi siwezi kujilinganisha na prophet Bushiri. Unanielewa? Sasa ngoja nikudisappoint. Mwingine amekaa hapa anasema Baba, katika jina la Yesu ninamkamata mtumishi wa Mungu. Aje usinikamate, niachie niendelee kuhubiri. Ninamkamata asiende kushoto. Ndio maana nikitembea nasikia kama nataka kuanguka, kumbe kuna watu wamenikamata huko. Bwana Yesu asikatize, asiende upande huu, akae huko. Ndio maana huku sije, kuna mtu anaomba huko. Unajua mimi nashangaa, mbona nyinyi siwapendelei? Kuna mtu kule yuko kwenye maombi ya kufunga. Namkamata, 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 anione mimi. Asode. Hizi ni tabia za limbwata. Unajua watu waliozoea limbwata utaona hata maombi yao. Asimuone mwingine, anione mimi, anitabirie mimi. Wewe, toa limbwata hapa. Mungu anamhudumia yoyote kwa anavyotaka yeye. Na anazo njia nyingi. Asipotumia hii, usiwe na shaka atatumia njia nyingine. Nishakuona hata marafiki humu kanisani wanakosana. Wanakosana kabisa, wasalimiani. Wewe kuna mtumishi, kuna kitu mtumishi mtakuwa mmeongea. Mbona anakupendelea sana? Wanakosana kabisa eti kisa siongee naye. Siongei kwa kutaka kwangu mimi. Naongea kama Roho Mtakatifu anaofanyaje? Uko tayari Mungu akuhudumia kwa mapenzi yake? Kwa kadi ya Roho Mtakatifu? Nao nyingine, ushauri wa nne. Naongea haya ili yawalidi wiki nzima. Yawasaidie unapokuja hapa uelewa, ya kumbe mambo yako hivi. Ushauri wa nne.
Muujiza unapotokea kwa mtu mmoja, si kwa ajili yake, ni kwa ajili ya wengine wanaosikiliza au wanaotazama muujiza. So kuna watu ambao wanajiona very special kwa sababu yeye ndiye ameombewa akapona au ameombewa akapata kazi. No, you are not special, ila umetumika kama zana ya kufundishia. Kwa mfano nikiomba hapa, afu kaja na ushuhuda, mtumishi wa Mungu uliponiombea, kuna mtu amenilipia madeni kwa mfano. Kuna mtu amefanyaje? Haikufanyi ukawa so special kuliko wengine. Ila Mungu amekutumia kama kielelezo ili wengine wenye madeni wajifunze kwako.
Oh yes.
So Mungu anakutumia kama nini? Kielelezo ili wengine wenye madeni wajifunze kwako. Endapo umeombewa umepona au umeombewa umepata kazi, haina maana wewe ni special kuliko ambao hujapata kazi. Kanuni ya Mungu inasema hivi, anatumia mtu mmoja au watu wachache kuwatendea jambo kwa ajili watakaosikia wengine. Mungu anapotoa jambo ni kwa ajili ya mfano. Hebu sema kwa sauti wakati tunaandika, Mungu anapotenda muujiza ni mfano kwa wengine, sio kumuonyesha yule aliyepata ni bora kuliko wengine.
Mungu anapotenda
Yes. Kwa sababu nisha kuna watu wanakuwa so special akishapata muujiza. Mimi nimepata kwangu, wewe shauri yako. Kwa maana wewe. No, wewe so special. Mungu ana kaida kuchukua watu wachache na kuonyesha mfano kwa ajili ya wengine. Ninakuelekeza, nakwambia hivi, ukiona muujiza umetokea leo kwa mtu hapa, ujue ni wa kwako pia.
Oh yes. Oh yes.
Ukiona unabii umetokea kwa mtu, ujue ni wa kwako pia.
Oh yes. I see.
Sema I connect.
I connect.
Ndio maana kanisani hapa tuna kauli inayosema I connect. Tukimaanisha kila baraka tunatakiwa tujiconnect, ni ya kwetu wote. So Mungu anatoaga mambo kwa ajili ya mfano. Basi mambo haya aliyopata wao kwa jinsi ya mfano. Hebu sema kwa jinsi ya mfano.
Kabisa mfano.
Yakaandikwa ili kutuonya sisi tuliofikiwa na misho ya zamani. Yalitokea kwa mfano kutuonya sisi na kwamba hey, kaeni macho, kuna jambo pia linatokea kwenu. So yanatokea kwa jinsi ya mfano. You are not so special. Wewe sio peculiar kwamba yes, wow, mimi nienda pale. Siku ya nne, yani siku ya ngapi? Ya nne. 1 2 3 4. Only 4 days nimepata kazi. Haleluya. Na wewe koma. Na wewe koma. Labda umsikilizaji sana mtumishi. No, you are not so special. Tena Mungu akiangalia huenda huna sababu ya kubarikiwa, ila amekufanya hivyo kama mfano wengine waige, ili imani za watu wengine ziinuliwe.
Oh yes.
Nyosha mkono sema muujiza mmoja ni muujiza wa watu wote.
Muujiza moja ni muujiza watu.
Unabii kwa mmoja ni unabii kwa watu wote.
Unabii kwa ni unabii kwa watu.
For example, ngoja nikupe mfano. Kwa mfano namtabiria mtu hapa kwamba mama yako ni mgonjwa. Amelala kitandani. Jina lake ni fulani. Mungu ananiambia yuko hivi. Ukaniambia ndio, ni kila kitu ndio mtumishi. Ninamuombea uponyaji. Kila mtu mwenye ndugu anayeumwa, si lazima awe mwanamke. Maana yake Mungu anatoa taarifa kwamba hata ndugu yako wewe anayeumwa aliye nyumbani, kama mtumishi amemwombea ndugu yake aliye nyumbani, hata wa kwangu amepona. Kwa hiyo kwa mwenye akili ya kinabii anaanza kusema asante Bwana Yesu, kama huyu ameonekana na wa kwangu pia anapona kwa Yesu. Utashangaa watu wanashuhudia na hawajaitwa hapa mbele.
Oh yes.
Au ukitoka unabii unasema hivi, wewe nimemwona mwanao, mwanao ana jina fulani, yeye ni mwanangu, mwanao ni slow learner, yes, amefeli mitihani, oh, hana akili shuleni, sio vitu gani? Ninamwambia mwanao anaitwa fulani, Mungu ananiambia hivi na hivi. Na wewe uliye na mdogo wako au wewe uliye na mtoto au uliye na rafiki mwenye jinsi hiyo, ujue Mungu anaongea na wewe pia. Usisubiri nikuite, una connect, sema I connect.
I connect.
Haya ndio mambo nimegundua kwenye makanisa ya kinabii watu hawaelewi. Kwa hiyo na anasubiri, mbona mimi siitwi? Mbona mimi siitwi? Uitwe nini? Biblia inasema yale mambo yaliyotokea jamani yaliandikwa ili kutusaidia sisi, kwamba Mungu aliyatoa kama mfano ili sisi tufate. Hii kitendo cha kutaka mwenzako ametabiriwa jambo linalofanana na wewe na wewe uitwe, hii ni show off. Hii ni show, kutaka kuonyesha watu na mimi nitabiriwa, uliona? Hii ni show. Hatuko hapa kwa show, tuko hapa kwa reality. Imagine kuna mtu anatafuta visa, eh? Anataka visa ya kwenda sio Canada wapi, namuombea. Na mtu naye anataka visa, na anataka na mimi nitabiriwe. Kwa hiyo siku inageuza ibada inaitwa ibada ya visa. Unatakiwa ujue kama Mungu amezungumzia visa, which means kuna mapenzi ya Mungu juu ya nini? Ya visa. Na mimi natafuta nini? Visa. Okay, na mimi naenda. Hao ni watu waliokuwa kinabii. Sio kama mmenielewa hapo.